Niliwaambia kama unataka mtu wenu aache pombe kabisa au aache bangi na sigara, kama ni pombe unataka mtu wenu aachane na mapombe ya hizi mapombe ya mbaya mbaya, vitu kama chang'aa, hizo pombe, utachukua matawi ya miwa hiyo ya green green, matawi ya miwa ya green green, uimbondebonde, kisha ipiga piga, uchanganye na maziwa. Yule mtu wako mwenye ameharibika kabisa na pombe, ukimpatia kwa muda wa siku 3, hiyo pombe ataacha kabisa kukunywa hiyo pombe. Kama mtu wenu bado anaendelea kutumia bangi na sigara, na unataka huyo mtu wenu aache kutumia hizo vitu, au yeye ameamua anataka kuacha, yeye atumie miti ya sukuma wiki. Zile miti ya sukuma wiki yenye huwa tukitoa sukuma wiki, hiyo miti inabaki. Hiyo miti utachukua uitwangatwange, uichemshe, alafu aitumie kwa kunywa. Akishatumia hiyo kwa muda wa siku 3, ataacha kufuta bangi na sigara, ataacha kabisa kabisa, ataacha. Ile hamu ya kupenda kufuta bangi au kutumia sigara itaisha. Huyo mtu wako akitumia hiyo miti ya sukuma wiki, aweza ichanganya na asali akitaka, na alafu na maji vile yeye anataka, bora tu achanganye hiyo miti na asichemuse, aitwange, achanganye na maji na asali akunywe kwa muda wa siku 3. Bangi, sigara ataacha kabisa kabisa. Hakuna kwenda rehabilitation ulipe maelfu na maelfu. Tumia hiyo njia nyepesi yenye mimi nimekwambia na utasaidika. Mtu wenu atatoka kwa hizo mapombe, mtu wenu ataacha kufuta bangi, ataacha kufuta sigara. Mwenye anataka kuacha kukunywa pombe afanye hivyo. Mwenye hataki wacha endelee na kutumia, na hiyo pombe itamharibu, itamharibu, hata bangi itakuja kumharibu. Kwa hivyo mfanye hivyo nimesema, na Mungu atawabariki, Mungu atawasaidia vizuri vizuri sana.